Anapenda sana kununua vitu dukani. Wenzake wanamuuliza, wewe mwenzetu kila siku unanunua vitu dukani, pesa unapata wapi? Wazazi wangu wana hela. Mnaniuliza uliza, nilikuwa namuonaje babangu ananiletaga na cruise hapa, sijui nini nini. Wenzake wamekusanya pesa ambazo amewaibia bwenini, wamepeleka kwa mwalimu zaidi ya 500,000 huko. Mimi nimemwambia mwalimu mimi silipi na sitaki kabisa kusikia ujinga, sitaki kabisa. Nimemkatalia mwalimu. Na mwalimu wa nidhamu akawachenjia wanafunzi, mliyajua yote kwa nini hamkusema? Akasema tunampigaga bwenini. Bwenini wenzake wanamkusanyika, wanampiga, wanamtandika, wanamtandika. Na akija hapa asemi kama nimepigwa, asemi. Unanisikia hapo? Mimi nikatulia. Nikasema hapana, wacha tu nitulie. Lakini hii pesa siendi kulipa mimi. Nikakataa kulipa pesa. Sasa ameondoka sasa hivi, kabeba mpaka dayari yangu, kwa sababu siku hiyo tumekaa kikao na wale wazee waliomleta usiku, ilikuwa saa 4 usiku kutoka Mikumi. Yaani ilibidi tuwalipe tu wale wazee, kwa sababu ule usiku kuacha familia yao kumleta mtoto wetu sisi ambaye anadai alienda kule alitumwa na wazazi akachukue cheti wakati ni uongo. Tuliona aibu, tutakuwa tuwalipe wale wazee. Sio kama mnanielewa. Sasa wakati wa ule kikao tukamwambia sisi na dayari yako pia tunayo. Mwanetu, kwa nini unafanya hivi shule? Soma kwanza, haya mambo utayakuta, soma kwanza. Acha udokozi. Amevaa koti la track linang'aa jipya tu. Nikamwambia hili koti umechukua wapi? Nilichukua kwenye kitanda cha mwanafunzi mwenzangu shuleni wakati tunaondoka. Yaani kaliiba. Sijui kwa nini sikumnyang'anya nilirudishe shuleni kule. Tukaachana naye hivi. Siku ya pili tunaenda hospitali, nampeleka baba hospitali bila huruma kwamba babake anaumwa. Akaamua kufanya ya kufanya. Kavunja, kachoma moto, kaondoka. Roho inaniuma kweli. Yaani roho inaniuma kupita unavyofikiri. Kwa sababu mtoto kufika mpaka form 2 sio kazi ndogo. Kwa anayejua malezi sio kazi ndogo. Na nataka nikwambie mwanangu mchapakazi. Mwanangu ni kichwa, ana akili usipime. Lakini kuna nguvu zinazomvuta nyuma. Na hizo ni nguvu za kwao. Siwezi mimi kuzikabili, Mungu mpaka aingilie kati mwenyewe. Ndio maana tumekuwa tukihangaika naye kwenye maombi, wapi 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 wapi. Kwenye maombi tumehangaika naye sana. Mbona wenzake tunaomba nao, tunatoa sadaka za shukrani, tunatoa sadaka za kuwaombea, mbona wanabadilika? Kwa nini yeye habadiliki? Ana spirit tofauti na wale wa kwangu. Lakini watoto wangu mpaka leo hawajui kama Bless sio ndugu yao. Hawajui. Hawajui kama Bless sio wako, wanajua Glad akitoka yeye ndo Bless. Bless Elisha. Wanajua hivyo. Na ni mkali kwa ndugu zake kupita unavyojua. Mkali kweli kweli. Akipata kitu chake hataki kugawa, yani ni mchoyo, mbinafsi kabisa. Hawapendi kabisa ndugu zake. Kwenye mambo sijui ya hiki, yani ule umoja umoja, upendo upendo wa pamoja, Bless hana. Yeye ni kivyake. Yani ni kivyake, na ukigusa kitu chake huko chumbani ni vita. Nimefika mahali nataka nimtengee chumba chake peke yake. Hataki kabisa umoja na mtu. Hataki kabisa upendo na mtu. Hilo ni la kuimba kila siku. Bless, penda ndugu zako. Kesho utapata shida, hao ndo watakuokoa. Bless, penda ndugu zako. Hivyo. Sasa siwezi hata kumng'ang'ania sana kwa sababu mimi ndo najua nature yake, wapi katoka. Sitaki kumng'ang'ania sana akiwa na wenzake. Namwangalia tu. Naambia tu Mungu shughulika na hili tatizo. Hii nguo naiona nimeivaa. Kila kitambaa nitakachoshona lazima nishone na watoto wangu wa kike, hawa wadogo. Achana na yule mkubwa na maisha yake. Kila nikishona nguo, hiki kitambaa hiki unachokiona hapa, Bless chake kimebaki hapa kwa sababu wakati tunashona, tumeshona mwezi wa 6, Bless alikuwa bado shuleni, form 2 alibaki shule. Ilikuwa akirudi apimwe ashone, atakavyorudi anakuja kuvaa nguo yake. Kila nguo tunayoshona wote wanashonewa sare, tangu mimi na wao wote wawili. Wapi nitambagua? Nambagulia nani? Ukiona anamkaripia amekosea. Ukiona anamchapa amekithiri kwa tatizo. Lakini Biblia imesema usimnyime mtoto mapigo. Siwezi kumchapa mtoto mpaka nikamuua au nikamjeruhi. Namchapa mtoto kwa kiasi. Biblia imesema kiasi. Lakini amini usiamini, mtoto ambaye si wako, hata umfanyie nini, hata umfanye nini, nataka nikwambie ipo siku atakunyea mavi hapa na kukuona wewe si kitu. Lakini kwa sababu Mungu yupo na anaona damu yako, anaona jasho lako, anaona upendo wako, anaona gharama unazoingia juu yake. Mungu ndo atakuja kumchapa kiboko. Lakini simuombei Bless kuchapa kiboko, namuombea aende akakutane na kigongo, arudi. Akirudi akisema anataka shule, nitamrudisha shuleni. Hii diary ina barua nyingi sana. Hii ni diary ya Bless. Hapa ameandika special diary for Blessing the Queen of Jungle. Ameandika hapa special diary for Princess Blessing the Queen of Jungle. Huyo ni Blessing. Hii diary imejaa hizi barua hizi. Sasa hizi alikuwa anazificha bwenini kwenye tranka, hakujua kwamba ipo siku zitakuja kuwa wazi. Unaona hizi barua hizi za mapenzi. Hii ya kwanza siwezi kusoma kwa sababu hizi ni siri za familia, na ingine hii ya pili. Huyu mwanaume mwingine na huyu hapa mwanaume mwingine, wote wako hapo hapo shuleni, na mpaka wanaume wanagombana, wanapigana, mwalimu anashuhudia wanaume wanapigana, wanadindishiana kwa sababu ya Bless. Hiyo ya pili. Hii barua nyingine hii ya tatu. Hii barua nyingine hii hapa ya nne. Hii barua nyingine hii hapa ya tano. Ya mapenzi nikikusomea wewe ndio utachoka. Hii barua nyingine hii hapa ya mapenzi ya sita. Hizi ndo barua ambazo nimefanikiwa kuzipata za mapenzi. Sasa kwenye diary humu yaliyoandikwa nitakupa tu kipande kidogo tu. Kwenye ukurasa fulani wa diary yake ameandika, unataka ukumbatiwe na nani jioni hii ya leo? Yaani ameandika yeye sasa. Unataka ukumbatiwe na nani jioni hii ya leo? Unataka ukumbatiwe na mpenzi? Unataka ukumbatiwe na jini? Unataka ukumbatiwe na nyoka? Unataka ukumbatiwe na nyani? Unataka ukumbatiwe na paka? Unataka ukumbatiwe sijui na nani? Ametaja mavitu pale mpaka yani zaidi ya 20. Sasa hayo kama sio maroho ni manini hayo? Kweli kuna mtu anataka akumbatiwe na nyoka? Ndugu zanguni, wewe unataka ukumbatiwe na nyoka au ukumbatiwe na jini jioni ya leo? Mwanafunzi anapata wapi muda wa kuandika haya yote? Sasa kama akili yake yote imejaa haya mambo, unategemea atafanya vizuri darasani? Unategemea atafanya vizuri darasani? Hii diary sasa, hii ndo diary ameichora na love hapa, nafikiri unaiona. Kilichoandikwa hapa ni mapenzi tu, anamsifia mpenzi wake. Huyu mpenzi anayemsifia hapa ni wa form 6, amesoma hapo hapo shuleni kwake. Sitamtaja jina. Umeona hizi namba hizi? Hizi namba za simu. Na ndio maana aliona bora achukue simu ya babake. Na ningemruhusu mimi kuingia chumbani kwangu siku ile angeiba simu zangu. Maana mimi nina simu 4, baba ana simu 3. Angeiba simu zangu. Sasa wewe fikiria haya manamba yote haya nani? Haya manamba haya ya nani? Na namba kama hizi mtoto unakuwa nazo, unataka umpigie nani simu? Za nini? Sasa hii safari sijaanza leo jamani, kweli kabisa. Na huyu ndo mrembo wangu. Huyu hapa ndo mrembo wangu. Form 2. Nilitaka afanye mtihani wa form 2 nimhamishe aende wapi? Peramiho Girls, ili niokoe. Huyu hapa. Ukiangalia video zangu za huko chini utaona tunafanya naye kazi. Na hapa hii picha yake yeye ameandika huku nyuma, ameandika super girl. Soma tu. Ameandika super girl. Hivi ndo vitu ambavyo wanafunzi vinawaharibu shuleni. Kama mzazi mchunguzi mtoto wako, mimi nakushauri tu, chunguza mtoto wako. Unaona hii picha? Hii ya kwanza. Mpenzi wake mwingine huyu hapa. Hao wote hawa wana barua zao hapa ndani. Mpenzi wake mwingine huyu hapa. Wote hawa wana barua humu ndani. Maana nilienda shuleni niliuliza na majina ya hao watoto wa kiume. Kwa hiyo barua hizi zimetaja majina ya hao watoto. Huyu ndo aliyemaliza form 6.
Mpaka mbele yangu akaniambia huyu ni kaka yangu. Ananiambia mimi ni kaka yangu. Upo. Kwa hiyo jamani, kulea sasa hivi nyakati hizi ni ngumu. Hata mtoto wako akuzaa mwenyewe anaweza akabadilika tu akawa hivi. Kwa hiyo unapoona mzazi mwenzako anapitia changamoto kama hizi, usiwe tu mwepesi wa kuhukumu. Usiwe tu mwepesi wa kuhukumu. Piga ishara ya msalaba, mwambie Mungu, nitetee watoto wangu, tetea uzao wa tumbo langu, watoto wangu wasipitie haya. Lakini usihukumu. Usihukumu kwa sababu hujui. Usihukumu kwa sababu hujui kabisa. Usihukumu. Sidhani kama mtoto angekuwa anatritiwa vibaya, angesoma kuanzia nursery, angesoma English medium mpaka la 7, alafu atoke aende sekondari private mpaka saizi form 2. Bado nikaona pamoja na changamoto hizi alizonazo, nimeenda shuleni nimemchapa, wacha nimsaidie, nimhamishie Peramiho Girls. Unajua shule ya Peramiho Girls wewe? Ndio shule ambazo kina Anna Makinda walisoma. Very special school, sio shule ya kijingajinga, sio shule ya ovyo ovyo. Ni shule bora usije ukasikia inaitwa Peramiho Girls. Ipo huko Ruvuma, Songea kwetu. Ndio nimemtafutia huko aende akamalizie form 3 na form 4. Shule ambayo hata mwanangu mwenyewe hajasoma kama hiyo. Wewe unakuja hapa tu unaanza kusema oh, utakuwa ulikuwa unamtreat vibaya kwa sababu hujamzaa wewe. Wewe my dear, usiombe likukute. She is my blessing. Yule ni baraka yangu. Kwa taarifa yako, hata hilo jina mimi ndo nilimbatiza. Nimembatiza mimi Blessing. Mimi mwenyewe jina hili nimempa mimi, wala sijui huko alikuwa anaitwa nani, sijui. Ninachojua Mungu hawezi kuahirisha baraka zangu juu yake. Aende asiende, Mungu hawezi kubatilisha baraka zake juu yangu. Hawezi kubatilisha baraka zangu juu yake. Mungu baraka zangu atanipa, na nazidi kumwambia kila siku baraka zangu nazihitaji, kwa sababu mimi bado sijachoka na sijashindwa. Kwa hapo nilipofikia, acha tu ahangaike, ahangaike. Akishaona sasa hapa, wacha nirudi kule kule nikapate ukweli, atarudi na nitamfungulia.